Mitikasi Leo, makala kutoka BBC Yaliyomo, tunajumlisha gharama za kwenda Qatar kutazama timu yako ikichuana moja kwa moja katika kipute cha kombe la dunia. Baadaye hali kuwa ngumu zaidi kwa raia wa Zimbabwe, huku bei za bidhaa za kimsingi zikitarajiwa kupanda maradufu. Kisha uvutaji wa sigara umepungua duniani, lakini hali ni tofauti Afrika. Hii inamaanisha nini kwa wakulima wa tumbaku? Tunakujuza mbashara kutoka Nairobi, Kenya. Twende kazi. Naam, hujambo na karibu pote ulipo. Karibu kwa toleo la leo. Makala inaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Ni LynaceMwashighadi. Tuanze. Tulonge spoti. Sasa kombe la dunia la mpira wa miguu tayari limewasili nchini Kenya Jumanne kwa ziara siku mbili mbele ya dimba la dunia baadaye mwaka huu. Lakini ushawahi kufikiria kufunga safari na kutazama kipute hicho kila mara ya miaka 4 kinapoandaliwa? Sasa kwa wewe shabiki shakiki wa mpira wa miguu kutoka bara la Afrika, huenda ukawa na fursa ya kutazama baadhi ya timu unazoshabikia moja kwa moja katika viwanja vya michezo nchini Qatar kuanzia tarehe 21 mwezi Novemba hadi tarehe 18 Disemba mwaka huu. Unachohitaji kujua ni gharama za kufika nchini Qatar kutazama kombe la dunia. Sasa kwa mtu anayetokea nchini Tanzania anahitaji awe na dola 400 na kumradhi 810 kununua tikiti ya ndege ili kuweza kwenda huko. Na kwa wewe unayetokea nchini Kenya unahitaji dola 440 kugharamikia tikiti. Sasa chumba cha kukodi kwa wiki nzima kitakugharimu dola takriban 1600. Je, uko tayari kulipa hela ngapi ili kwenda Qatar kutazama mchuano? Tupate baadhi ya kauli.
Mimi ni Fatima Abdallah na niko hapa jijini Dar es Salaam kutaka kujua, je, wanawekeza ama wanashabikia tu?
Yani unajua, yani kwanza ndo ndoto zangu kubwa sana. Hapa tunaangaliaga mipira lakini nataka niende kabisa nikashuhudie. Yani nikaishuhudie timu yangu nayoipenda. Na nilipiga maximum yangu kama dola 5,000 hivi na mambo ya hoteli hoteli na nini na kwenda kurudi ndege nini, si unajua tena. Lakini mambo ya passport kila kitu fresh.
Sitoweza kukata tamaa kwa sababu naamini nakwenda, kwa sababu napenda sana sports. Mpaka sasa hivi kama katika biashara yangu na mazingira yangu na kama 1.5. Nitafikisha na nitafika.
Wakati ni mgumu sana sasa hivi. Kwa bado hatujaanza kujiwekeza. Kwa ikifika 2024 Mungu akijalia inshallah tutajiwekeza, tutaenda na sisi huko.
Naam, kupata kuelewa mengi kuhusu swala hili naungana naye Brian Wesala, mwanzilishi na mkurugenzi katika wakfu wa Soka Afrika. Karibu sana kwa Mitikasi Leo. Je, kipute cha kombe la dunia linaweza vipi kuinua hadhi ya vilabu vya bara Afrika?
Hiki kinyang'anyiro cha kombe la dunia kama unavyojua, ndipo FIFA ambao wana hii mchezo wanapata mapato ambayo wanaweza sasa kutumia kuendeleza huu mchezo wa kandanda duniani mzima. Sa hivyo kama unaona mwaka huu FIFA inatumaini kupata dola bilioni 7 ambayo itatumia kwa miaka ijao kuwekeza kwenye kuendeleza biashara ya mpira kote duniani. Afrika haswa tujaweza vile kuangalia vile tunaweza nufaika hasa kiuchumi kutokana na mpira wa kandanda, lakini vile vitu vinavyoelekea, vile tuliona mwaka huu ulipoanza katika michuano ya AFCON, tunaelekea huko. Kuna matumaini makubwa kuwa kandanda itakuwa mojawapo ya nasemaje industries zinazoleta mapato kwenye bara letu.
Brian, ni msaada gani unaona unahitajika hasa kwa kutoka kwa serikali na wale ambao wanasimamia hizi vilabu?
Kutoka kwa serikali ni wao pia waweze kuwekeza kwenye huu mchezo wa mpira ambayo inahusisha vijana wengi sana, na pia kuangalia ni vipi tutavyo wezesha wanabiashara haswa kuwekeza kwenye mpira na vile watakavyopata mapato. Kwa sababu mpira imekuwa biashara siku hizi, lakini nafaa katika bara la Afrika tuulize ni biashara la aina gani na tunaweza kuliendelezaje.
Kwa kifupi zaidi, ni vijana wenyewe vipaji katika kusakata dimba wanaweza kupata nafasi gani katika dimba hili?
Nafasi ni mingi katika mpira. Bara la Afrika tumeangazia sana kucheza ule mpira na kama unavyoona tuko na wachezaji wengi ambao wanacheza hata Ulaya na kwingineko ng'ambo, na ukiona mapato huko ni mazuri. Lakini Afrika bado hatujaangalia hii, hatujatengeneza ile industry yetu humu kuongeza mapato.
Shukran Brian. Kwa sasa tupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa, ambapo mfumuko wa bei nchini Zimbabwe umepanda hadi asilimia 131.7 kutokana na vita vinavyoendelea huko Ukraine. Hii ni mara ya kwanza kwa mfumuko wa bei kufikia tarakimu tatu tangu Juni mwaka jana. Wiki iliyopita serikali mjini Harare ilisitisha ushuru wa bidhaa kutoka nje kwa bidhaa kama vile mafuta ya kupikia, mchele na unga katika jitihada za kuzuia kupanda kwa bei. Alafu Afrika Kusini itahitaji kutumia dola bilioni 250 katika miongo mitatu ijayo iwapo inatumai kufunga viwanda vyake vya kuzalisha umeme kwa kutumia makaa ya mawe na badala yake kuweka nishati safi. Haya ni kwa mujibu wa Jukwaa la Uchumi Duniani, ambako inadai kuwa karibia nusu ya fedha hizo zitahitajika kuongeza miradi ya nishati ya jua. Alafu Rais wa Benki ya Dunia ameonya kuwa vita vinavyoendelea huko Ukraine vinaweza kusababisha mdodoro wa uchumi duniani. David Malpass ametoa mfano wa athari za kupanda kwa bei ya vyakula kawi pamoja na upatikanaji wa mbolea. Benki ya Dunia tayari imepunguza makadirio ya ukuaji wa uchumi duniani ya mwaka huu hadi asilimia 3.2 kutoka asilimia 4.1. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC itakayoangazia hivi punde viwango vya uvutaji sigara vyaendelea kupungua kote duniani. Tunapigia msasa athari ya kupungua kwa viwango hivi kwa mkulima wa zao la tumbako Afrika. Tusonge mbele. Uvutaji wa sigara umepungua duniani. Hii ni kulingana na ripoti mpya iliyotolewa na watafiti huko Marekani. Uvutaji wa sigara ulishuka kutoka asilimia 22 mwaka 2007 hadi asilimia 19 mwaka huu. Je, hii inamaanisha nini kwa wakulima wanaotegemea tumbaku ili kupata riziki? Nchini Malawi, asilimia 60 ya bidhaa zote zinazouzwa nje ya nchi ni tumbaku, lakini kutokana na hali ya sasa, baadhi ya wakulima wamekuwa wakilenga kukuza mazao mengineyo. Na huku matumizi ya tumbaku yakipungua duniani, uvutaji wa sigara umeongezeka zaidi kwa zaidi ya nchi 10 za Afrika, na baadhi ya watoto wanavuta sigara. Wamekuwa na madai kuwa baadhi ya matangazo ya sigara yanalenga watoto. Madai yanakanushwa na makampuni ya bidhaa za tumbaku. Pia kuna hofu kuwa ubora wa bidhaa mbadala za tumbaku kama vile sigara za kielektroniki, yani e-cigarettes, kwani hakuna sheria mwafaka za kudhibiti uuzaji huu. Na kwa sasa naungana naye Daktari Michael Kariuki kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi, ambaye alishiriki utafiti kuhusu ubora wa bidhaa za kisasa za tumbaku pamoja na mirundi, yani miraa. Karibu sana katika Mitikasi Leo daktari. Uvutaji wa sigara umeshuka duniani, lakini bara la Afrika unaongezeka. Unaona hii ni kwa sababu gani?
Asante sana. Kwa majina naitwa Dr. Kariuki Michael. Mi ni mtafiti wa maneno ya masuala ya afya ya umma na pia naendeleza masomo yangu ya shahada ya uzamili katika Chuo Kikuu cha Nairobi. Ukweli, uvutaji wa sigara unaendelea kuongezeka haswa barani la Afrika, na vile ulivyosema kule Ulayani, ule uvutaji, takwimu zinatuonyesha kuwa unashuka. Na jambo moja ambalo limesababisha kushuka kwa uvutaji wa sigara kule Ulayani ni mbinu mwafaka, mbinu mbadala ambazo zile mataifa za kule nje zimewapa wavutaji sigara ili waweze kuachana na zile sigara, na ndivyo maana tungependa sana kuhimiza kuwa hata huku barani Afrika tungependa hizo mbinu mbadala zichukuliwe makini.
Daktari, unaona maoni yako kuhusu ukosefu wa sheria za kudhibiti mauzo ya sigara za kielektroniki ni gani?
Yes, kuna mkataba ambao Kenya tuseme kwa mfano imeweka sahihi, ambao ni mkataba ambao unaongozwa na Shirika la Afya Duniani kuhusu udhibiti wa sigara, kudhibiti sigara. Na bila shaka wameongea sana kuhusu ile tumbaku ambayo iko ndani ya sigara, lakini hawajaongea sana kuhusu hizi njia mbadala kama vile sigara za kielektroniki na pia nikotini ambayo inaweza tumiwa kwa aidha zile vipochi, kwa mdomo ama kwa mvuke wa nikotini. Na hizo njia ambazo za nikotini za mvuke ama nikotini za kuweka kwa mdomo ndizo zimetumika sana katika bara la Ulaya kuweza kuleta zile takwimu za uvutaji wa sigara chini barani ya Ulaya.
Shukran sana daktari. Na katika miaka iliyopita Uganda imeonyesha kuwa na ujasiri katika kukabiliana na hali mbaya ya uchumi wakati mataifa mengine yakitikiswa na kupanda kwa gharama za maisha. Lakini sasa hali hiyo inaonekana kubadilika. Mwambene Mwamwaja na taarifa ifuatayo.
Vyakula vingi mjini Kampala vinatoka katika mashamba madogo maeneo ya vijijini. Kwa kawaida wafanyabiashara hupata faida kubwa kwa kuweka ndizi na viazi katika mafungu madogo madogo na kuuza. Lakini sasa hata katika soko hili lenye shughuli nyingi mjini hapa, hali si kama ilivyo kawaida.
Bei ya kila kitu imepanda. Nilikuwa nanunua gunia la viazi kwa ajili ya kuuza dola 30. Sasa hivi ni karibu dola 41. Hatupati wateja wengi kama kawaida. Tunajitahidi tu tusipate hasara. Na hata kodi ya soko pia imeongezeka.
Kwa sasa hivi nauza magunia 5 ya viazi kwa siku. Nilikuwa nauza zaidi ya gunia 30 kwa siku. Chakula kinaoza nikiona, kwa sababu wateja waliokuwa wananunua gunia moja moja kwangu sasa hawana tena pesa.
Hata wakati mfumuko wa bei unapofikia 5%, serikali inasema haitoingilia kati kujaribu kupunguza gharama za maisha. Badala yake, rais amewaomba raia wa Uganda kutafuta ngano, sabuni na mafuta kupikia ya bei nafuu yanayotoka nchini, wala sio yale yanayoagizwa kutoka nje. Hadi kufikia sasa, Waganda wamekuwa hawajahisi ukali wa bei kupanda kote duniani kutokana na kuwa na mazao mengi ya nyumbani. Lakini sasa bei za vyakula zimeanza kupanda. Mmiliki huyu wa shule ya msingi binafsi amelazimika kufanya maamuzi magumu ili kuendelea kuwapa wanafunzi chakula na wapate kuendelea na masomo yao.
The prices have doubled, which has led
Bei zimeongezeka maradufu na imebidi tuongeze karo ya shule, na hii inamaanisha wazazi hawawezi kumudu gharama hizo kwa watoto wao.
Wakati dunia ikifuatilia vita nchini Ukraine na matokeo ya kupanda kwa bei ya mafuta na gharama za chakula kote duniani, raia wa Uganda wanaishi kwa matumaini kwamba suluhu itapatikana hivi karibuni.
Na iwapo ilikupita, chukua kifaa chako cha uhalisi pepe ikiwa unapanga kwenda kwenye maonyesho ya mitindo katika siku zijazo. Wabunifu pepe wa Kiafrika tayari wanajitayarisha katika mitindo ya hali ya juu ya fashion. Week ya kwanza ya mitindo ya kisasa duniani ilionyeshwa mapema mwaka huu na ilipata umakini zaidi na watasnia kuliko hafla yoyote ya mitindo ya kidijitali iliyotangulia. Alafu nasema kwa heri kwa magonjwa katika kiwango cha kimataifa. Watafiti wanafanyia kazi dawa ya kuzuia virusi ambavyo vinaweza kuzuia mlipuko katika siku zijazo. Kampuni ya Hyundai Bioscience kutoka Korea Kusini imewasilisha ombi la kutaka dawa yake ifuatiliwe haraka kupitia majaribio ya awamu ya pili. Mwisho mwa Mitikasi hii leo, makala kutoka BBC ni LynaceMwashighadi, Mola Kiridhia. Kwa heri.